Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina nabiyina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin wa sahabatihi khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, tuko katika siku tukufu mno, mwezi 13 Rajab, mwanzo kabisa wa ayyamul bayd, masiku yale meupe, masiku ya riziki, masiku muhimu sana ambayo katika kila mwezi Muislamu unatakiwa ufunge mwezi 13, 14 na 15 ya kila mwezi. Masiku haya huitwa ayyamul bayd. Masiku haya yanazidi sharafu na utukufu pale alipozaliwa katika mwezi mtukufu wa Rajab Al-Imamu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib, kama ambavyo majlisi hii imeanza mpaka kusimamishwa mimi nizungumze, amejieleza yeye mwenyewe ni nani na kwamba hahitaji mwingine yeyote yule kumwelezea. Fauka ya hapo amejielezea kwamba yeye ni miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yani miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume ipo muujiza wa Qur'an, ni katika maajizi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ipe muujiza yake mbalimbali ambayo anayo Bwana Mtume tunayoijua inayothibitisha utume na unabii wake. Lakini miongoni mwa miujiza yake ni kuwa na mwanafunzi huyu Ali bin Abi Talib alayhi salam, akatujia sisi akiwa yuko hivi katika nyanja zake zote. Katika Nahjul Balagha iliyosomwa hapa imedhihirisha mambo mengi sana, na alhamdulillah waliokuwa wakiiwasilisha, lau utawasikiliza kwa utulivu, ni kana kwamba imamu alikuwa anayatamka sasa hivi yale maneno. Kiangalia usia wake kwa mwanawe Al-Imam Hasan umejaa mambo mazito sana, na unaona ni nani Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ni nani kama baba, baba mlezi Anayemlea mwanawe, mtazamo wake kwa mtoto wake ni upi? Na wewe kama baba unatakiwa uwe namna gani? Angalia yale maneno anayomwambia Alimamu Hasan, ai bunayya, ewe mwanangu, wajadtuka ba'dhi, na kukuta kila ninavyokutazama ni sehemu yangu. Kila ninavyojitazama nikikuangalia na wewe mwanangu, nakuta ni sehemu yangu mimi wewe. Kwa jicho langu kwako na kutazama kama sehemu ya mimi. Ndivyo mzazi anavyotakiwa awe kwa mwanawe. Kisha al-Imamu anastadrik, naleta alistidrak, asema bal wajadtuka kulli, bali nikikuangalia najiona ni mimi kamili, ninavyojitazama ndivyo ninavyokutazama wewe jumla. Kisha amwambia kana kwamba lau mauta ataka atani, na kuona kana kwamba mauti yakikufika sasa hivi atakuwa amenifika na mimi. Baada ya kwamba kabla ya hapo mwambia lau kitu kitakugusa, lau shay'an asabaka asabani, lau utapatwa na baya lolote, ovu lolote, liwe ni la kimaadili, kwa sababu wewe ni mimi, utakuwa unaniakisi mimi kwa wengine, likikusibu limenisibu mimi. Walau anna almauta ataka atani, na lau balaa lolote lile kwa kiwango cha mauti kitakufika wewe, takuwa imenifika mimi. Angalia Al-Amirul Mu'minin akiwa ni mzazi anakuwaje kwa mwanawe, anamweleza uhalisia kwamba inna qalbal hadath kal ardhi al-khaliya, hakika ardhi au moyo wa mtoto mdogo ni kama ardhi tupu kabisa. Ayu shay'in alqaitahu qabilatuhu, mbegu yoyote utakayoiweka kwenye ardhi tupu itakubali kuota. Kwa hiyo ukiotesha kwa mtoto mdogo unyama, atakuwa akiwa ni mnyama, ataukosa ubinadamu. Ukiotesha ubinadamu, atakuwa ni mwanadamu. Ukiotesha kwa mtoto mdogo chochote kile cha mafunzo kitamea kwake. Hebu niambie, ni mtu aliyekuwa na upeo wa kiasi gani anayefika mahala mtoto wake anamwambia nimekuona hivyo hivyo, nikaona nitangulie kukwambia, fabadartuka bilkalam, nikaanza mimi kukwambia kama mzazi wako, kabla hujaambiwa na Facebook huko nje, mtoto wangu, kabla hujaambiwa na Instagram huko nje, kabla hujaambiwa na social media huko nje, kabla hujaambiwa na wazazi wengine wengi utakaowakuta huko nje wenye huruma kuliko nilivyo mimi babako. Ndio malezi yanavyotaka. Ni baba wa namna gani huyo? Muujiza miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali kwa taabiri ya Qur'an, Qur'an yatuambia huyo Ali bin Abi Talib ni nafsi ya Bwana Mtume, wa anfusana wa anfusakum, ni nafsu nabii. Na Bwana Mtume alilikiri hilo kwa kumwambia Ali bin Abi Talib, ewe Ali, unasikia ninayoyasikia na unaona ninayoyaona, illa annaka lasta binabii, tofauti tu baina ya mimi na wewe, wewe si nabii, si mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi ni arkanul huda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ni yule ambaye Chochote alichokuwa akikifanya anaangalia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jambo hilo, kama msomaji Qur'ani alivyotusomea hapa katika Suratul Insan, katika kumlisha tu yatima, kumlisha maskini, kumlisha ombaomba aliyekuja kuomba, Amirul Mu'minin aonyesha kwamba yote haya aliyafanya si kwa lolote, innama ut'imukum liwajhi llah, hakika si vingine na walisha kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, kama msomaji Qur'ani alivyoisoma, kana kwamba alimuona Amirul Mu'minin akapiga pale pale, bali alitanguliza uhai wake, si katika chakula tu, nafsi yake, uhai wake. Lailatul Hijra akalala kwenye kitanda cha Bwana Mtume kufidia nafsi yake kwa uhai wa Bwana Mtume kwa swali moja tu. Je, katika hilo kuna salama kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani inalisajili tukio hili kwa kutuambia, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, kuni kiumbe ambaye kwenye maisha yake alikuwa akitanguliza katika kila jambo radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hili ili nilifanye Mwenyezi Mungu ataridhia? Linapokuwa na shaka yoyote, Amirul Mu'minin alikuwa halifanyi jambo hilo. Ni walidul Kaaba, amezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Muujiza mkubwa sana uliowashangaza Bani Israil walipojiwa na Mama Maryam na mtoto. Faatat qaumaha tahmiluhu, Mama Maryam aliwajia watu wake akiwa amembeba mtoto Nabiullahi Isa. Wakashangaa sana. Wao hawakushangaa chochote zaidi ya kwamba vipi Maryam amepata mtoto kinyume na maadili wanaoyajua. Ndiyo mshangao wao ukisoma Qur'ani vizuri. Na ndiyo maana walimwambia makana ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun, makana abuki mraa sawi, babako hakuwa mtovu wa maadili, kwamba hakukulea vizuri wewe, la. Wama kanat ummuki baghiya, na mamio pia hakuwa hasharati. Imekuwaje unakuja na mtoto tusiyejua baba yake wa halali ni nani? Kitendo cha kushangaza. Tayib, hebu fikiria Mayahudi hawa wangejiwa na Mama Amina binti Asad na mtoto kutoka ndani ya Al-Kaaba, milango ikiwa imefungwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatengeneza njia, Mama Fatima binti Asad anaingia ndani, anapata wasaidizi wakunga wa kumzalisha, anatoka na mtoto. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu, kawajia watu wake amebeba mwana mchanga kabisa. Wangeshangazwa kiasi gani? Mshangao wao ungekuwa wa kiwango gani? Lakini angalia mshangao mwingine unaokuja, mtoto mwenyewe anavyokuwa sasa. Vile vile Nabiullahi Isa alayhi salam alivyokuwa, manake yeye mwenyewe ndiyo alimbari mama yake, qala inni abidullah. Lakini muangalie na Ali bin Abi Talib kwenye maisha yake yote alikuwa ni mtu wa namna gani, mpaka Bwana Mtume akamfanya kwamba ndiyo kipimo cha haki na batili.
Ndiyo kipimo cha kumjua mu'min na fasik. Ilikuwa ni shakhsia ya kiwango gani mpaka Bwana Mtume amwambie Ali bin Abi Talib, ya Aliyu la yuhibbuka illa mu'minun, ewe Ali, hakupendi yoyote isipokuwa mu'min. Binnafi wal istithna, takhsis yani kasru kwa wale msomao balagha. Wala yubghiduka illa munafiq, na hakuchukia yoyote isipokuwa ni mnafiq. Angalia shakhsia hii iliyowekwa kwenye miza ya namna hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfanya kuwa ndiyo hadi li ummati lislam, ana almundhir wa Aliyu hadi, mimi ni muonyaji na Ali bin Abi Talib ndiyo muongozaji. Wabika ya Aliyu yahtadi almuhtaduna min ba'di, na kupitia kwako ewe Ali bin Abi Talib wataongoka wenye kuongoka baada yangu. Ni shakhsia ya kiasi gani iliyozaliwa hapa? Tayib, ndugu zangu, kuzaliwa kwa al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam ilikuwa ni upeo wa mwisho kabisa wa ukamilifu wa risala ya kimbingu aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Upeo wa mwisho kabisa. Amezaliwa yule ambaye ukiisoma Qur'an Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, hitimisha risala ya kimbingu kwa uongozi wa huyu. Wa illam tafa'al fama ballaghta risalatahu, na usipofanya hivyo itakuwa hujafikisha risala ya kimbingu yote. Jambo zito sana, jambo kubwa sana. Ma ubida Allahu mithla ma ubida fil wilaya, kama tunavyoambiwa, hakupata kuabudiwa Mwenyezi Mungu ukamilifu wa ibada kama alivyoabudiwa katika kuwatawalisha wale aliyowatawalisha yeye Mungu, kwamba huyu ndiyo kiongozi wenu. Ndiyo sababu ya Iblis kutolewa kwenye rehema za Mungu, ni kukataa yule aliyetawalishwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo sababu ya malaika kuambiwa toeni bai'a kwa Adam, sujuduni. Hii ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, hitimisha risala, uwe huna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu kwa huyo Ali bin Abi Talib. Wa illam tafa'al, na kama hutofanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, risala ya kimbingu, jukumu ulilopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kana kwamba utakuwa hujalikamilisha. Jambo zito sana. Risala ya Bwana Mtume ikakamilishwa na al-imama, na ndiyo maana al-imama ikawa ni aslun min usuli din, ni katika misingi ya dini. Akawa Ali bin Abi Talib ndiyo kufu Zahra katika kukamilisha mission hii ya kuikamilisha dini ya Mwenyezi Mungu. Allahu lam yarda laha fil khalqi illa kufaha fakhtarahu wakhtaraha fahiya lahu wa huwa laha wa najmuhu wa najmuha qad jawaza aljawza.
Mwenyezi Mungu hakumridhia Fatima Zahra isipokuwa yule ambaye ni kufu wake. Lau si Ali bin Abi Talib kusingepatikana kufu wa Zahra, kusingepatikana sulala ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusingekuwa na kizazi cha Bwana Mtume kuendeleza kazi yake. Kwa ile imtidadi risala au imtidadi nubuwa, kazi za Bwana Mtume, ikawa ni lazima Ali bin Abi Talib awe ndiye kufu wa Fatima Zahra, wazaliwe Hasan na Hussein, kizazi cha maimamu wote ukimtoa Ali bin Abi Talib kitokee hapo. Haikuwa mission ndogo, na Qur'ani ikathibitisha inna a'tainakal kauthara, hakika sisi tumekupa wewe kauthar, na tokana neno kathir al-kauthar. Wafasiri wamegawanyika, wengine wasema hii aya hii sura imeshuka Makka, wengine Madina, wengine imeshuka mara mbili Makka na Madina. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mafahimu mingi, Makia wal Madania, kiasi kwamba inatatiza. Ukiangalia hizo kheri nyingi alizopewa Bwana Mtume, mwangalie Makka alikuwa nazo hizo kheri, ilikuwa ni balaa tupu. Kheri nyingi alizipata Madina alipounda dola ya Kiislamu. Lakini fasalli lirabbika, sala lam tushra fil Makka, ilikuwa Madina. Wanhar, na uhusiana na haji, kumchinja ngamia, waikuta ni Madina. Lakini inna shani'aka huwa al-abtar, shani wa Bwana Mtume wote walikuwa Makka, bali sura yenyewe inaambiwa sababu ya kushuka kwake ni As bin Wail, ni Makka. Kwa wafasiri wakaenda kwenye rai tofauti tofauti, na wengine wakasema imeshuka mara mbili. Lakini kukamilisha mission hii ya al-imama kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam kupitia mwana Fatima Az-Zahra, mwana Fatima akapata kufu wake, sio jambo dogo. Mpaka Bwana Mtume akasema inna Allaha ja'ala dhurriyyata kulli nabiyyin min sulbihi wa qad ja'ala dhurriyyati min sulbi Ali bin Abi Talib, hakika Mwenyezi Mungu amejaalia kizazi cha kila mtume kitokee kwenye mgongo wa mtume yule, lakini kizazi changu mimi Mwenyezi Mungu ametaka bilja'ali ilahi kitokee kwenye sulbi ya Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ndiyo maana kwenye aya Mwenyezi Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh fanaj'alahum a'immatan. Jaali ya kwanza imefanya neno aimma kuwa nakra, kisha wanaja'alahumul warithin. Jaali ya pili imefanya neno alwarithin kuwa maarifa. Biljaali ilahi, ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu atuonyesha muujiza na maajabu ya hali ya juu ya kiumbe huyu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wengine hujiuliza kwa nini Ali bin Abi Talib kila siku? Kwa nini? Na wamekuwa kituhoji na maswali mengine ukiangalia najiuliza mara mbili mbili kuhusu Ali bin Abi Talib na swali linaloulizwa wakian. Mengi yamejibiwa na Nahjul Balagha hapa kwa wale waliokuwa wakisikiliza kama Samahat Sheikh Muhammad Abdi hapa. Ndugu zangu, ukamilifu wa ubinadamu aliyoumbwa nao Sayyidina Ali bin Abi Talib hatukumpata nao mwingine yoyote baada ya Bwana Mtume. Iwe ni ukamilifu katika upeo wa akili yake, Yani fikiria mtu aliyezaliwa pale Makka, amezaliwa Makka katika zama ambazo Makka ilikuwa hakuna, kila nyumba kuna sanamu la kuabudu, biashara ilikuwa ni riba, maisha ya kijamii ilikuwa ni pombe, ni uzinifu, ni kila aina ya machafu, wanhitatul akhlaqi. Katika jamii ya namna hiyo anakuwa mtoto mdogo kabisa, anazaliwa tena kwenye ule umri wa miaka 10 tu, anakuja ndugu yake anasema mimi ni mtume, amekuja Jibril kanipa risala ya kimbingu ni waongoze watu. Anakuwa kiumbe wa kwanza kupima maneno ya Bwana Mtume, kupima uhalisia wa jamii inavyoishi, na kuwa wa kwanza kuamini kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni ukamilifu wa akili wa kiwango gani alichokuwa nacho mtoto huyu katika zama zile ambazo hata kuzungumza na watu katika jamii ile, ukiangalia Qur'ani ilibidi ipige mifano ile ya maisha ya kawaida, mifano ile ya kawaida. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kwa sababu hawana walichonacho zaidi ya ibil. Wa ila samai kaifa rufi'at, hakuna walichonacho zaidi ya samaa, wakiangalia juu basi. Jibal pembezoni ni hivyo tu. Akili imeganda hapo. Jamii ilikuwa iko hivyo. Ni jamii ambayo ndani ya Makka peke yake kuna 360 sanaman, yale masanamu makubwa yale 360 ndani ya Al-Kaaba. Fikiria ni mtoto wa kiasi gani anayezaliwa akakuwa kwenye mazingira haya, kisha atoke awe ndiyo karramallahu wajhahu. Ni mtoto wa aina gani? Kwamba hakupata kuona kwamba hii kweli ni miungu. Hivi aliizidi hii jamii kiupeo wa akili kwa kiwango gani? Na kuanzia hapo mwenyewe anatuambia kwenye Nahjul Balagh, walaqad alima almustahfidhuna min ashabi rasulillah anni lam arudda ala Allahi wala ala rasulihi qat. Na maisha yangu yote yakiangaliwa sijapata kumradi Mwenyezi Mungu kwenye jambo lolote. Mungu ataka hivi, mimi nikaenda hivi. Mungu aseme muta ni halali, mimi niseme ni haramu. Mungu aseme talaka tatu ni kwa mara, at-talaqu marratani, mimi niseme ni kwa idadi, hata mara moja. Wala kwa mtume wake haijapata kutokea mimi nikamradi maisha yangu yote. Na hilo si kwamba nazungumza mimi kwa mdomo wangu, la. Hawa mustahfidhuna katika masahaba wa Bwana Mtume ndio ambao wanakiri ukweli huo. Ni kiumbe wa namna gani? Alikuwa ni mtoto wa vipi huyu aliyekamilika akili kwa kiwango hiki? Mwangalie janibi ruhi alivyomshiba Mwenyezi Mungu, alivyomshiba Bwana Mtume. Ndio maana nikawaambia ni muujiza katika miujiza ya Bwana Mtume kumtoa mwanafunzi katika zama zile, awaambia watu lau kushifa li alkhita ma zadadtu yaqina, lau kutaondolewa pazia ikawa baina yetu na Mwenyezi Mungu hakuna hili pazia lililopo, tunaishi naye hivi, tunamuona huyu kama ilikuwa inawezekana hivyo. Yakini yangu nilionayo sasa hivi juu ya Mungu haitozidi chochote lau Mwenyezi Mungu kutaondolewa pazia iwe ndiyo huyu, itakuwa vile ninavyomfahamu ndivyo atakavyotujia, yuko hivi. Amekamilika kiasi gani kiumbe huyu? Na mwanadamu ni akili yake na roho yake, lakini Amirul Mu'minin hakukamilika hayo tu, amekamilika mpaka mwili wake.
Angalia jihadi zote alizopigana, mapambano yote aliyokuwa nayo Bwana Mtume miaka 13 ya utume wake Makka, pembezoni yuko na Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yeye atangulia Madina, amwambia wewe utakuja na Fawatim nyuma yangu, nifidie kwa nafsi yako. Na Ali bin Abi Talib alayhi salam akubali. Ukumbuke huyu si babake, ni ndugu yake, na amuona yatima, hana baba mzazi huyu, hana babu, amuona jamii yote imemtenga, haimtaki, aona afukuzwa mji, hatakiwi, lakini ameyashiba yale aliyokuwa nayo. Kweli, wa anfusana wa anfusakum. Ali bin Abi Talib alayhi salam akakamilika. Maisha yote aliyoishi Bwana Mtume akaishi pamoja naye. Amirul Mu'minin akaja kuachiwa umma. Ya Aliyu anta tubayyinu li ummati makhtalafu fihi min ba'di, ewe Ali, wewe nakupa dhamana ya kuubainishia umma wangu yale yote ambayo wataikhtilafiana baada yangu. Wewe ndiyo kiongozi wa umma baada yangu. Man kuntu maulahu fahadha aliyun maulah. Angalia maisha ya Imamu Ali bin Abi Talib kama kiongozi. Sasa alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa na umku wa namna gani? Fikiria kitendo chake tu cha kuhamisha dola ya Kiislamu kutoka Madina kuipeleka Al-Kufa Iraqi, ilikuwa ni takhtiti ya namna gani ya Ali bin Abi Talib? Kwa kiongozi wa kawaida au kwa jicho ambalo sio pevu, huwezi kuona kwa nini Ali bin Abi Talib alihamisha dola ya Kiislamu kutoka Madina mpaka Al-Kufa. Lakini angeongoza vipi Madina? Angeurudisha vipi Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Baada ya Bwana Mtume mpaka Ali bin Abi Talib kumepita zaidi ya miaka zaidi ya 10. Abubakar peke yake amekaa miaka 2 takriban, Umar karibu miaka 10, Uthmani naye akaja akakaa. Angalia anavyozungumza tawala hizi Amirul Mu'minin kwenye Nahjul Balagha iliyosoma hapa. Kuna zama mpaka imamu anatuambia ilikuwa mu'min ni bora akutane na Mola wake kuliko kuishi katika yale mazingira, akikusudia ile imani yake, yale aliyoyashuhudia mbele ya Mtume yakifundishwa kwa kinywa chake tahara na namna leo yalivyo. Mu'min yakdahu, anaishi kwa dhiki, kwa chuki, anaishi kwa tabu ndani ya nafsi yake. Mbona tulivyolelewa na Bwana Mtume, tulivyoishi, tulivyopata malezi, sivyo? Mu'min alikuwa yakdau hata yalqa rabbah, anaishi hivyo mpaka anakutana na Mola wake, mpaka siku anafariki, hayaoni yale. Hebu niambie, katika mazingira hayo utailea vipi jamii? Kitaka kujua uzito wa hili, hebu angalia Amirul Mu'minin alikuwa pale Al-Kufa kama mtawala miaka mingi, anakuja kuondoka miaka isiyozidi 10, anakuja kuuliwa mtoto wake wa kumzaa Al-Imam Hussein alayhi salam, kifo kile kilichouliwa. Angalia kitambo cha ule muda, Jamii namna ilivyolelewa kwenye malezi mengine kabisa, na jamii yote ikabadilika. Niambie, kwenye muda ambao Bwana Mtume aliondoka, kukaja tawala nyingine mpaka Amirul Mu'minin kuja kuuchukua Uislamu, umma ulikuwa uko namna gani? Ni umma ambao mwenyewe anatuambia falamma nahadhitu bil amri nakatha taifa wa maraqat ukhra wa qasata akharun. Pale tu nasimamia Uislamu kwamba mimi ndiyo kiongozi, nakatha taifa, kuna watu walichukua viapo juu ya kunitii nikiwa kiongozi, lakini wakawa ni wenye kuvunja viapo vyao vya utiifu juu yangu, huku wakijua kuvunja kiapo kwa mtiifu ni sawa na ukafiri, lakini walifanya. Qasata akharun maraqat ukhra, wengine walitoka kabisa katika dini wakawa ni khawarij, wametoka kabisa katika dini. Kama dini ni hivi basi, misingi yote ya kidini wakawa hawana kazi nayo. Mtu anakuwa na jura ya kusimama vita na Ali bin Abi Talib. Alipofanya hivyo mama wa waumini, ikawa ni rahisi kwa Muawiya naye, ikiwa anayetoka ndani ya nyumba ya Bwana Mtume amekuwa na jura hiyo, ikawa ni rahisi kwa mtu kama Muawiya, ni rahisi kwa wale ashabu Nahrawan, wakawa wamewekewa njia ya kufanya hivyo. Lakini Amirul Mu'minin kuipeleka tu dola kule Al-Kufa, ndio Uislamu angalau leo tuna swali hivi kwa njia sahihi, swala ya maimamu. Angalau leo tuna turathi tunaweza kuwaambia watu hii ni turathi ya Ali bin Abi Talib, tupeni turathi nyingine ambayo ni Nahjul Balagha. Tunayo tunaweza kuwaambia watu hii ni turathi ya maimamu. Tunayo Sahifa Sajjadia, tupeni turathi ya Ahlul Baiti mliyokuwa nayo nyinyi. Wakawa hawana kutuonyesha, ni kwa sababu ya Ali bin Abi Talib kuenda pale, alikhatit akanadhim, alijua namna gani utawala unatakiwa uwe, akaishi kwenye tawala zote zile, mwenyewe akituambia fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja, lakini bado katangulia kutuambia raaitu anna sabra ala hata ahja. Ilikuwa ni subra, ni suala la subra tu, na kiongozi lazima ujipambe na jambo hili ili uweze kufikia malengo. Kweli Ali bin Abi Talib akafika malengo ya kutufikishia Uislamu huu ambao tuko nao leo. Lau kama si yeye kuja kuanza tarbia upya pale Al-Kufa, akawa ni yeye anayetembea kwa farasi wake kwenye soko la mji wa Al-Kufa, kwamba kila samaki asiyekuwa na magamba aondolewe kwenye soko, usingetufikia huu Uislamu tuliokuwa nao leo. Tusingejua kwamba tafsiri ya Qur'ani haisemi kila kilichopo baharini ni halali. Tusingejua hiyo tafsiri. Tungekuwa na sisi kila siku tunajimaliza kimaumbile, tunajimaliza takwiniyan, kwa sababu unapokula kitu cha haramu, uwe unajua ama hujui, takwiniyan unapata athari. Ni kama anayekula sumu alafu aseme nimekula kwa bahati mbaya nilikuwa sijui, hatakufa. Hata kama alikuwa hajui, si kwamba eti hatakufa, atakufa. Na ndiyo athari nyingi leo za kidini, ndugu zangu, sababu yake ni kuto kukaa kwenye misingi ya Ali bin Abi Talib alayhi afdalus salati wassalam. Ndugu zangu, nimalizie maneno yangu kwa wasia ambao tunapewa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa, kishauri nchi zote za Kiarabu wafuate mfumo wa uchumi wa al-Imamu Ali bin Abi Talib ili waweze kurudi kuwa superpower ya dunia.
Ikumbukwe kwa muda mrefu sana nchi za Mashariki ya Kati walikuwa na uchumi wa aina moja, yani mafuta, walikuwa wana lugha moja, wana utawala mmoja chini ya Ottoman Empire, ukitoka kwenye tawala zile za ukhalifa na maimamu. Lakini baadaye wakaja kuvurugika na uchumi wao ukawa ni uchumi unaotawaliwa na kila walilonalo sio kwa manufaa yao, ni kwa manufaa ya nchi za kimagharibi. Wanashauriwa warudi kwenye misingi ya uchumi wa nchi wa ule wa Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam, ili warudi kuwa superpower ya ulimwengu. Walhamdulillahi rabbil alamin.